Kwa sababu yeye mwenyewe aliamua jichanganye, kwa hivyo Biblia inasema naye aibishwe. Nitakuonyesha kwa Ezekieli 44. Because of you I will rebuke your descendants. I will spread on your faces the offal from your sacrifice, and you will be carried off with it. Niweke na KJV. Yani Mungu atachukua mafi ya wanyama atakupaka uso. Behold, I will corrupt your seed and spread dung on your faces, even the dung of your solemn feast. Kwa hivyo wakati mtu amejidefile, atachukuliwa apakwe mafi uso. Kupakwa mafi ni kumaanisha kibali imeisha, maana nyinyi wote mnashine juu mlijipaka mafuta. Lakini ukipakwa mafi, nani atakubaliana? Nani anaweza jipaka mafi hapa? Na ndio unaona kunakuwa na uvundo mbaya. Mtu anakosa kibali. Mtu ambaye ako kwa uchawi anakuanga na harufu same na hii. Bwana asifiwe. Unanielewa? Na ndio inafanya ukute ukienda mahala popote watu wamejipeana kwa uchawi. Watu wakisema wanataka kuroga mahali ama kufanya vitu zao, utakuta wanakunia tu. Na kunia nje ya kanisa. Mtu anashindwa kwa nini kila siku natoa mafi ya watu, mafi ya watu. Ni hii mambo. Bwana asifiwe. Do you understand? And that is why Mungu anakupeanga manukato, si uvundo. Maana manukato ndio itaita watu hapa. Lakini uvundo ikikuwa hapa, hakuna mtu atakanyanga hapa. Hallelujah. Turudi kwa topic yetu ilikuwa by the way. So, wakati ndoto imekuja, alikuwa anaambiwa wewe Mungu anasema atakumaliza. That is why wewe ndio hiyo muti. Lakini hakuwa anaelewa. Hebu niweke Daniel 4:24. Na si ilitimia. So huyu pastor mwenye aliona bibi yake amemwekea mafi kwa sahani na akamwekea kwa nyumba, ministry yake na vituko ile yote ilifanyika. The wife was involved. That is why kibali ili. Mimi sikumwambia ni nyamaza. Unaweza ambia mtu vitu kama hizo, si unanyamaza tu. Adimwambie bibi yako ndiye alimaliza huduma. Mimi nanyamaza, juu utapiganisha watu. Na unajua watu wengine hawana hekima. This is the interpretation, O king, and this is the decree the Most High has issued against my lord the king. 25, you will be driven from the people and you will live. Na akaambiwa kila kitu ile uliota itafanyika, copyright. God alitumia ndoto juu jamaa angeambirika neno. Lakini ndio unaona wewe uotangi. Kwa sababu wewe unatii. Hata saa hii Mungu anaweza kukwambia kitu na utii tu bila hata kuota. Kwa hivyo ukiona mtu kila saa, pastor ndoto, pastor ndoto, pastor unajua niliota hii ndoto inanimaanisha nini? Pastor sasa niliona tumekuwa na gari, hiyo ndoto inamaanisha nini? Mimi nilikuwa na dada yako hivyo saa yote. Pastor ndoto hii, ndoto hii. Nikamuita siku moja nikamwambia, bwana, wewe si ulale usiku. Wewe ulali. Si ulale, ulali. Maana Biblia inasema ndoto mingi zinaletwa kwa sababu ya kusumbuka akili. Wewe si ulale, ulali bwana. Do you know ukiota the whole night utalala? Kama hujawahi jua hivyo? Nakuonyesha kwa Bible, mtu ambaye anasumbuka akili ako na ndoto mpaka zingine anakula blanketi na ni ndoto tu. Mtu anaamka unapata blanketi ziko kila mahali na sheet ziko kila mahali. Ni kama alikuwa anapigana ati na ni ndoto anaota. Nini kweli? Wale watu wote ambao hawalali na wapumzike. Ukisoma kitabu cha Songs of Solomon chapter 5 verse 2, Bible inasema my body is asleep but my soul is awake. Soul ikiwa awake you will not, you rest, utaruka akili very soon. Because you are not, Mungu, hakuna kitu inafanyika. I slept but my heart was awake. Hii heart ni soul. Because will, mind, emotions ni kwa soul. And that is why wakati mtu amelala hapumziki. Na wakati hapumziki ataamuka amechoka. Kwa sababu wakati mtu anataka kunyimwa kupumzika na kusikia Mungu, ni usingizi atanyimwa. Ama hiyo si Bible? Ukilaaniwa utalala. I am telling you the truth. Deuteronomy 28, soma kuanzia 65. Mtu amelaaniwa hawezi lala. Hawezi, I tell you. Nilikuja kuambia, nilienda conference nikakuta siku moja mama moja huko Nandi. Mama moja wa kanisa inaitangwa Sauti ya Wokovu. Sauti ya, ilikuwa ni Gurumo za Wokovu ama Sauti ya Wokovu. Kitu kama hiyo tu.
Alikuwa hajalala siku kadhaa. Hajalala siku kadhaa. Na si ati ile analala hata kidogo. 3 days no sleep. Ameketi hivi. Na akaniambia, "Pastor, mimi nimeambiwa utaweza niombea." Nikamwambia haina mambo, nikasema nilikuwa nataka anointing oil, nilijua hii ni nira tu imemfunganisha, unaelewa? So hakukuwa na mafuta kama hii anointing oil, so niliambia mama pastor, nipe mafuta yako tu ile mzuri unajipakanga. Nikaiombea, si ni sembo tu. Nikamwekelea mkono, nikasema ulale kama mtoto. Akapiga nduru. Kumbe ni pepo. Halali, pepo ndio iko ndani. Unajua pepo hazitaki ulale. Hataki uhangaike ndio uruke akili. Alafu akalala kabisa usingizi deep hapo kwa kiti. Tukamwamsha bwana. Tukamwamsha. Tukamwambia sasa akiamka anashindwa kwa wapi? Nikamwambia enda kwako, chukua pikipiki uwekwe kwa mlango ya kwako na uingie kwa kitanda straight, maana utalala utanokiwa out 24 hours. She slept from saa hiyo mpaka the following day at 8. What was happening? Among the nations you will find no repose, no resting place for the sole of your feet. The Lord will give you an anxious mind, eyes weary with longing and a despairing heart. Next verse. You will live in constant suspense, filled with dread both night and day, never sure of your life. In the morning you will say, if it were only evening, and in the evening, if it were only morning, because of the terror that will fill your heart and the sights that you will see. Mtu ambaye halali, kazi ni hiyo. Kwa hivyo ukiona mtu saa yote, huyu msichana saa kila saa ananiambia, pastor, sasa niliota hii, nikamuita. Nikamwambia hebu kaa chini bwana. Hizi vitu unaniulizanga saa yote ni nini? Akaniambia hata kuna verse nimepewa usiku na Mungu na ninajua hiyo ni unabii. Nikamwambia ni verse gani? Akaniambia John 20 verse, niweke 27. Akaniambia alipewa John 20 verse 27. Kwa ndoto. Alipewa hiyo verse. Sasa hiyo ni unabii gani? Nisomeeni mniambie unabii gani alipewa. Then he said to Thomas, put your finger here, see my hand, reach out your hand and put it on my side. Stop doubting and wacha kudoubt. Amini. Kwa sababu Thomas alisema mpaka nimuone ndio nitaamini. Ndio unaona wewe huwezi amini chochote. Hii neno huwezi amini mpaka uite mnabii akuambie mambo yako ya kesho. Mpaka uotewe, mpaka uotewe bibi, uotewe bwana, uotewe watoto. Amini. Amini Mungu kenye alisema atatenda. Wachana mambo ya ndoto. Na ndio unaona ministry zile zote zimewekwa kwa ndoto, zote zinaendaga kwa error. They all get to error. All of them get to error. I am telling you, you people have been in the ministry for long. Na hata miaka. Nionyeshe ministry za ndoto zenye zimesimama leo. Ile ministry, if you found any doctrine on dreams, you will be in error one day. Kwa sababu Mungu hakusema ati tunalala. Si kama ingekuwa ni si tungelala sasa alafu nimwambie Kenya nimeambiwa. Tungekuja hii kanisa tulale tu. Alafu nikiamka nimwambie venye Mungu amesema, si ni hivyo? Na ndio unaona ukiona makanisa za ndoto, makanisa za mtafunga vitambaa vichwa. I tell you the truth. Wamama wote wanakuwa na vitambaa vichwa. Zote, maana roho ya unabii na kitambaa ni same. Maana roho ya unabii inamaanishanga uko chini ya mamlaka. Kama si hivyo, si mama nabii wengi vichwa kwa vitambaa tu. Hayo ni Biblia, maana Biblia inasema naye mama akitabiri avae kitambaa. Na mnabii mwanaume naye aondoe kitambaa kichwa, si hivyo? Lakini ukiwahi ona mahala popote watu wanamanipulatiwa kwa ndoto, Biblia inasema kwa Ezekieli 13, wanashonewangwa vitambaa za aina fulani wafunike vichwa. Acha ni twende Ezekiel 13, hakuna mbio, Ezekiel 13 twende. Tuanzie kuanzia 12. Watu ya kuotewa.
When the wall collapsed, will people not ask, where is the whitewash you covered with it? Therefore, this is what the sovereign Lord says. In my right, I will unleash a violent wind and my hunger, blah, blah, blah. 14. I will tear the wall you have covered, la, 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 la. Hiyo ni misingi ya uongo, uongo tu. Haya, 15. So I will spread my wrath, la, la, la. 16. Hapa sasa ndio unaambiwa utabirie wale manabii wa Israeli wanaona maono ya uongo na hakuna amani. 16, 17. Now, son of man, set your face against the daughters of your people who prophesy out of their own imagination. Wanaota vitu yao. Unajua kula ugali mzuri ushibe, utaota mzuri kabisa. Yaani ushibe mzuri utaota. Ukiwa na njaa si rahisi uote, lakini ukishiba tu mzuri ulale mapema. Unajua joto iko, tumbo iko na joto, so utaota vitu. Kwa hivyo kuna ndoto za watu wakishiba wanaota mambo. Ndio hii hapa, from their own imagination. Alafu prophesy against them. Wanafanyanga nini hawa waotaji? This is what the sovereign Lord says. Woe to the women who sew magic charms on their wrists and make veils of various lengths for their heads in order to ensnare people. Sana sana unakutanga hiyo kitambaa inaanzianga hapa inafunika masikio, alafu inalala huku, ni veil, inalala huku. Anakaa kama Farao. Haya. Will you ensnare the lives of people but preserve your own? 19. You have profaned me more among my people, na mnatumia tumikate na uongo na mumeua watu. Na yote ililetwa na ndo. Ndo? Kuna watu wengi leo wako kwa ndoa za kutabiriwa. Tabiriwa, wewe niliota, wewe ni wa huyu. Na wale watu wanatabiriwa hata walingani. Hawalingani hata kidogo, lakini kwa sababu mnabii amesema kwa ndoto, unaamini? Kwa hivyo unakuta dada ameolewa na haya. Unakuta ndugu ameolewa na da. Na lazima uoe kwa hizo makanisa, huwezi oa nje. Ni huko tu kwa juu mmefungwa. Unajua mko jela tu. Biblia inamuita kama kuku tu. 20 wanamuita kuku. Nyinyi ni kama tu kuku zimewekwa mahali za kukuliwa at time. Ndio hii. Therefore this is what the sovereign Lord says, I am against your magic charms with which you ensnare people like birds, and I will tear them from your arm. I will set free the people that you ensnare like birds. Maana watu wakiwekwa pale, hata awe na akili anakuwa ni kama hana, maana ako jela. I will tear off your veil and save my people from your hand, and they will no longer fall prey to your power. Then you will know that I am the. Now the question is, kitambaa kwa mama ni kwa hiari kulingana na Biblia. Wakorintho wa kwanza 11 anasema ni kwa hiari. Mama amepewa nywele smart, nywele refu ndio ifunike kichwa yake na ni urembo yake. Na ndio unaona tu naturally ladies na nywele is the same thing. Lakini ukienda kwa kanisa ya nabii wa uongo ama kwa uongo yenye si ya Biblia, mtambo mfunike vichwa, Mungu apende kuona nywele sijui nini, mambo mingi. So ukivaa kitambaa vaa kwa hiari, usivae kwa dini na usivae kwa revelation. Wewe vaa kitambaa juu umeamua uvae. Na ndio naona watu wako na vitambaa kwa hiari hapa, si kwa sababu ni dini. Na kama ni dini imekuweka kitambaa, wewe umewekwa jela. Si Mungu amekuweka, ni watu tu wamekuweka. Bwana asifiwe. Na ninakuambia ukitaka kudeal na mtu wako na hizo vitu, I am telling you utaona resistance. Because hiyo pando imepandwa na watu na inamwagiliwa maji na watu. Kwa hivyo ukijaribu kuingoa mtakuwa na confrontation. Mbona mimi nifungue kitambaa kichwa kwa lazima kama si kukontroliwa? Hata wale nilimwambia wanaruka ruka kama kangaroo akipeleka dedication watoto walikuwa na vitambaa pia. Hata wale nimeona siku nyingine kwa TV, wale wana nilikuwa naona inaenda aje ile ya kuanguka chini hivi. Wanaambiwa pokea pokea, ilikuwa ni pokea nini? Wanaanguka na mnabii wao chini nyuma, wanaamka tena shh, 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 chini wote, shh, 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 chini wote. Yani na vitambaa vichwa.
Niliziona hizo zote. Hallelujah. Ndoto. Ndo? Na nimekuambia ndoto ni warning. Ndoto ni wa? Hakuna mahala watu hawajawarniwa na ndoto kwa Bible. Na ndio nimekuquotia warnings. Wacha nikuonyeshe mtu aliwarniwa na ndoto kwa New Testament. The wise men kwa Matthew 2 waliwarniwa na nini usiku? Bible inasema ndoto usiku wakapatiwa warning, msirudi kwa Farao, kwa Herode. Maana anapanga kuua mtoto, hajapanga kitu mzuri na yeye. Mungu alikuja usiku kupitia ndoto kuwa warn. Kwa Genesis chapter 15, chapter 16, Abimelech aliwarniwa na Mungu kwa ndoto usiku. Usiguse Sara, maana ni bibi ya Abraham na huyo mjamani nabii. Unanielewa? Ni warning unapewa, warning. Si kuelezwa mambo ya maisha yako, mambo ya maisha yako. Ai, hapana. Joseph the same night aliwarniwa kwa Matthew 2 na malaika usiku kwa ndoto. Akaambiwa amuka na uamshe bibi yako Elizabeth, no, Mary, na muende naye Egypt, maana huyu mtoto atauawa. Kuna mahali aliambiwa mambo ya mtoto na ndoto. In a dream in the night. Because Job hajadanganya. Watu wote mang'aa lazima watatishwe na ndoto. I am telling you the truth. Lakini mtu wa kutii, hebu tuende Ecclesiastes chapter 5 verse 1. Ndoto. Ukishinda kufikiria mambo mingi, ukiingia kwa nyumba ya Mungu, Biblia inasema enda ukinyemelea ukasikilize kuliko kutoa ibada ya wapumbavu ambaye hawajui anakosea. Ibada ya wapumbavu ni gani? Hiyo hii. Do not be quick with your mouth, do not be hasty in your heart to utter anything before God. God is in heaven, you are on earth, so let your words be few. As a dream comes when there are many. Hii ndio nataka uelewe hii. Wakati mtu ako na stress na anasumbuliwa na mambo mingi, ataota usiku akisumbuka. Na huyo anamzamka amestuka sana. Kwa sababu wakati mtu ako na a lot of cares, has a lot of dreams. You understand? Kama saa hii watu wanaota mambo, huwezi elewa ukweli na uongo yake. Kwa sababu saa hii watu masaa 5 kwa siku ama 6 wako kwa social media. You understand? Anawekwa takataka, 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 takataka. So huyu mtu akilala usiku atakuwa na a lot of activity inaendelea. Unanielewa? Common sense ina demand usipoweka covenant na macho yako, usipoweka covenant na macho, ile Ayubu 31:1 inasema I have made a covenant with my eyes not to look at a woman lustfully. Wanaume usiku wataanza kuota wakifanya mapenzi na watu hawajui. Si kweli? Sasa ile doctrine imejengwa ni ya spiritual husband na spiritual wife. Hiyo ndio doctrine si ni hivyo? No, si turudi kwa Bible tuone hii vitu inatoka wapi. Hebu niwekee watu wa macho imejaa ukahaba, niwekee kitabu cha 2 Peter 2:13. Wanaume ambaye macho yao wameshindwa kufanya covenant wanaangalia watu wana nguo. They will be paid back with harm for the harm they have done. Their idea of pleasure is to carouse in broad daylight, their blots and blemishes, revealing in their pleasures while they feast with you. 14. With eyes full of adulteries, they never stop sinning. They seduce the unstable. They are experts in greed and a cursed brood. Wanapenda kuangalia watu hana nguo. Na Biblia inasema wakaacha njia ya Mungu wakafuata njia ya Balaam. Balaam alifanya nini? Biblia inasema next verse, alifunza Israeli kufanya uovu. Lakini sasa hawaku explain hapa, utaipata kwa Numbers 31 verses 15. Balaam alifunza Israeli Aliambia Balak, juu siwezi walaani juu Mungu amekataa, ila kitu utafanya, tafuta wasichana wale wako na tabia unstable, uwatume kwa kambi ya Waisraeli. Na wakifanya usherati na wao, Mungu atawaacha. Nanielewa? Hebu niweke Numbers 31, ni Biblia. Weka 14. Hivyo ndio Balaam alifundisha watu. Na ndio unaona Balaam anafunza watu sana. Unajua simu mingi hata kanisa, watu wengi kanisani wanapenda pornography, wanaona, si ukweli ni hiyo, wanaona pornography. Unaona mtu ameweka tu vitu mbaya kwa simu. Weka 15. Moses alikuwa amekasirika. Kwa nini mmekubali wa mama wa Moabi waishi? Kwa nini? Hebu enda sek. Walifuata advice ya Balaam. Na advice ya Balaam ilikuwa gani? Waliondokea Mungu. Hebu 6:17 sijui kama imeitaja ama tutarudi kwa Numbers 25. Now kill all the boys and kill a blah blah blah. Ukirudi kwa Numbers chapter 25 utaona wasichana wa Moabi wameenda kwa kambi ya Waisraeli. Na kuna moja aliuliwa na Elieza na mkuki. Huyo alikuwa moja ya wale walikuwa wanafanya hivyo. Do you understand? So wanaume unakuta leo wanasema niko na spiritual wife. Wasichana niko na spiritual husband. Unanielewa? Usiku kwa ndo. Sasa kweli tufanye nini sasa usiku? Tufanye nini kweli? Si wewe uache kuona vitu ya usherati. Msichana aache kuvaa nguo mbaya, uvae nguo mzuri. Wanaume wanaenda wakikutamani barabara, umevaa vibaya. Na hiyo vitu huwezi hubiri kwa sababu ni my dress my choice siku hizi. Bible inasema kwa Matthew 5 ya kwamba adultery ni mwanaume kuangalia msichana na kumtamani. Bible inasema anafanya usherati, anahesabiwa amefanya adultery kwa roho yake. Unanielewa? Alafu usiku akilala, si hizo vitu ndio zinapeleka kwa mind venye Ecclesiastes 5:3 inafanya. So utakuwa unakuta ati tunaombea spiritual husband, spiritual wife, spiritual nini? Tunaombea watu wanapenda pornography bwana. Tusipatie majina. Kuna dada moja niliombea akiwa na hormonal imbalances. And you know they can really bother women. Kamuombea hormonal imbalances. Na anaenda hospitali, madawa, ameenda wapi, wapi, wapi. But every other time ina happen. So one day she came, told me I have had very serious issues. I'm saying this because ilikwisha. Na hata mjui ni nani juu mimi nimetembea hii dunia za hii Kenya sana. So ni moja wa wasichana wale wako Kenya. Kwa hiyo unaweza tafuta kwa milioni 10 na milioni kama 20 moja yao. Nikamwambia aje, my sister, what is this called hormonal imbalance? Because Mungu amekuumba ukiwa no. Akaniambia mimi sijui tu. But in the night there's a man who comes in my dreams, takes advantage of me. Now there's nothing I can do. Na si moja, ni watu wengi wengi ukuja almost every night. Unaelewa? And so manifestation is imbalance later. So nikamwambia unajua vitu vingine inahitaji nikuambie ukweli mwanzo ndio tuweze kutoa hii pepo imekupata usiku basi. Nikamwambia saa hii hata tunaongea, ona venye umevaa hivi, ona tu. Wewe mwenyewe mwili yako ni kubwa, lakini unapenda kuvaa tunguo twa doli. Kwa hivyo ukipita kwa barabara, macho yote ya wanaume ni wewe. Nikamwambia mambo ya rohoni ni mambo ya rohoni. And these things will attack you in the night because principle is principle in the spirit. So nikamwambia please, unda nguo mzuri, nguo zenye zinaweka heshima ya mama ameolewa. Maana Biblia inasema kwa Timotheo, na women were dressed modestly. Sivyo ndio Bible inasema? Kwa hivyo unda mwili yako, vaa vizuri, kwa sababu utakuwa unafanya mambo ya ujezebeli kwa kanisa. Kwa sababu yule mama anaitwa Jezebeli anafunza watu kwa Revelation 2:19 mpaka 31 kufanya usherati na kukula chakula imetolewa maagano. You understand? And so nikasema acha nimuombe. Wakati nimwekelea mkono, something left her. Alisikia amepigwa na mshale hapa ikamkata. Na hivyo ndio hiyo takataka ilikuisha. Do you understand?
What am I trying to say? Wasichana si wako hapa? Mili yenu ninajua ni ya kuangaliwa. Biblia inasema Ezekieli aliambiwa, I will strike the delight of your eye with one blow. Kwa hivyo the delight of his eye ni the wife. But don't be a delight to every man kwa barabara. Na hii mambo ya spiritual husband na wife tutawacha kukukula pesa. Maana si mmekuliwa pesa sana. Lakini sasa utasomeshwa hizo vitu na nani? Na watu siku hizi economy si mzuri, so watu wanakula pesa tu. Wanaume nao wanafanya maisha ni hiyo picha. Na wamekaa na simu. Unaona watu na simu hizo ndio zile vitu wanaona. Ndio unaona watu siku hizi wanapenda kuvaa earphone. Unaona watu wanacheka na ni vitu ya usherati tu wanaona kwa gari, unaona ni usherati inaendelea. Vijana the same story. They don't know the danger ahead. I tell you the truth. Alafu what happens in usiku ya ndoto? Unaenda kwa Deuteronomy 23. Hebu niwekee Deuteronomy 23. Uone what happens. Ndoto ni ndoto. That is why we teach you. Na we warn you. Deuteronomy 23 verse 10. If one of your men is unclean because of a nocturnal emission, he is to go outside the camp and stay there. Alafu verses 11. But as evening approaches, he is to wash himself, and at sunset he may return to the camp. I am telling you this because I know in the conference imechanganyika. This thing you are seeing here, despite being Old Testament, has been happening to a lot of people. And that is why many people will not talk. Ukitaja hivyo mtu ana cringe. You understand? Roho ya masturbation imeanza, imeshika kwa hii verse. Hiyo vitu yote unaonanga vijana wakiongelea iko kwa hiyo verse. Unanielewa? Na kazi yake ni kuondoa kwa uwepo ya Mungu. And that is why sheria ilikuwa inasema nocturnal emission ikihappen, mtu anatoka nje ya kambi ya whole day, alafu jioni anaoga anarudi kwa ushirika. Si ni kweli? Kwa sababu the reason why kuna mtu akae nje siku moja, siku 7, siku 20, siku 30, na kama ni leprosy anakaa permanently. Ushirika ni hii tuko. Mtu akiwa mchafu anaondokeanga wengine kutoka kwa ushirika. Lakini wakati amekuwa restored, mnakuwa kwa the same fellowship. Do you understand? And that is why usiwahi ona mtu, ukiona mtu unamuuliza, na wewe kwa nini siku hizi sikuoni kwa ushirika? Anakuambia pastor, ni shughuli mingi, niko tu sawa. Kwani kitambo hakuwa shughuli zimeanza juzi? Sana sana watu wakianguka wanakuhepa hepa, wanahepa hepa ushirika. Kwa sababu ushirika ina demand utembee na accountability. Bwana asifiwe. Lakini wakati wako sawa, na ndio unaona hii vitu inasema ukae peke yako. Na ndio unaona vijana wengi wenye wanatembea na hiyo tabia, maisha yao ya ndoto inakuwaga ya kusumbuliwa. Na hiyo ndio inafanyanga uone watu wameingia kwa ushoga. You understand? Hivyo ndio inaanzanga kuingia kwa ushoga na uhanithi na vitu hizo zote zinaanzanga hapo tu nimekuambia. Hallelujah. Are you learning something? Kwa hivyo kuna haja kweli tukue na service ya kudeal na spiritual husbands kweli? There's no point bwana. It's because people do not obey the word. Na ndio unaona leo fanya maagano na macho. Fanya maagano na macho. Na ndio unaona sahi the devil knows ukitaka kukamata watu, weka picha za watu wana nguo. Unataka kuadvertise chakula ya mtoto, weka picha ya mtu ana nguo na chakula ya mtoto kando. Unataka kuadvise matairi ya gari, msichana ana nguo, matairi hapa. Unashindwa huyu anavaanga hii matairi ama nini? Yaani make sure there's a woman ambaye ako tu pale. Na ladies wanatumika vibaya bwana. Unajua kanisa itakai kuongea hiyo mambo. Kwa sababu watu wengi hata kanisani wakikuja wanakaa wamevaa vibaya kabisa, unaelewa? Yeah. Niliona praise and worship ya kanisa moja, wamepiga foleni, wamevaa vibaya. In fact, mtu tu wa kawaida ametoka dunia, akikuja anaweza fikiria ameingia tu club ile ametoka. Juu ile wale watu wako pale na wale aliacha ni same. Lakini wanakuambia roho yetu iko na mu.
Lakini ni Mungu anaona roho za watu, si sisi, sisi tunaona miili. That's why the Bible says Mungu haangalii nje, anaangalia ndani. Lakini sisi ni watu tunaona nje. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usitafutiwe bibi kwa ndoto. Wewe jiotee mwenyewe, usiotewe na watu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ile siku utaotewa na ukute uko kwa shida, mimi ninajua utaenda kutafutiwa, hii hauna ndoa, uko na ndoa, hauna ndoa, utaenda kutafutiwa hivyo. Na sasa utafanya nini na uliotewa na mko na watoto wawili? Mtafanya nini? Bwana asifiwe. Are we learning something Bwana? Maana sitaki udanganywe. Mungu atatumia ndoto wakati anataka kukusaidia na wakati anataka kukuona. Na mtu yeyote atajikuta kwa kaburi ya mapema na ni kwa dhambi, lazima atakuwa amewarniwa kwa ndoto at some point. Because God anatakanga, amehakikisha by the time anakuachilia, ame exhaust all avenues za kukuwarn. Niweke Psalms 9:16. Before God turns you over to the wicked one, amemalizana na wewe totally. Yani anasema huyu mtoto wangu. Hii inasema the Lord is known by his justice, the wicked ensnared by the work of their hands. Mtu anawekangwa mtego na kazi yake. Ye mwenyewe ndiye amejiweka hiyo mtego, si Mungu. Alafu 17, the wicked return to the grave, all the nations that forget. Hebu niweke na King James hiyo verse 17. The wicked shall be turned to hell, all the nations that forget God. Ndio uone mtu ameturniwa over Jehannam. He ignored wahubiri, akaignore counsel ya marafiki, akaignore maono, akaignore ndoto. Na ndio Biblia inasema kwa verses hiyo Job chapter 33, ukisoma from verses 19 ama 20, inasema na wakati either, wacha nikuonyeshe steps za kujua sasa mambo imeharibika. Hebu tuanze 18 ndio uone mambo imeharibika. Umetishwa na ndoto na maono usiku, ndio nafsi yako iondolewe usiingie kwa kaburi, si ndio kweli? Na usiuawe na upanga. Alafu verses 19 inasema ama mtu anaweza akapigwa kwa kitanda ya uchungu na magonjwa mingi na vitu za kukufinya, ndio urudi kwa mpango na urudi kwa ile vitu Mungu alikueleza. Ukisoma Psalms, Proverbs 20 verse 30 inasema Mungu anaweza akakubali upigwe. Upigwe. Blows and wounds cleanse away evil and beatings purge the. Anaweza kubali upigwe ndio urudi kwa njia. Unajua watu wengine kwa hii kanisa si wanawarniwa na wasikii. Si watu wengi makanisa wanaambiwa vitu wasikii, anaambiwa nini asikii. So Mungu ndio ahakikisha huyu mtu ako sawa. Unaweza sikia mtu akisema Bwana asifiwe. Sasa hiyo ametoka jela ama ako jela. Nimeenda jela by the way kupeleka vitu hii mwaka na kuhubiri service. Na nikakuta kuna mapastors jela. Wengine wamejua wameitwa huko waliokokea jela. Unaelewa? Na later on huyo mtu akitoka atasema Mungu alinikubali niende jela, na nikiwa jela huko ndio tulikutana na yeye na nimemjua. Wacha nikwambie ukweli, Mungu hakupanga uende jela. Mungu hakupanga at all uende jela. Wewe ulienda jela ukiwa mchungaji? Wewe ulienda jela ukiwa mchungaji? Nani hapa alienda jela ukiwa mchungaji? God did not plan. Your wickedness took you there. Na kwa sababu huko ndio unaweza kamatika uelezwe. Kwa sababu ungeambiwa simama, kaa chini, tembea, rudi, ungekubali. Uliwekwa chini ya mamlaka. Maana for a man to be authority has to be under authority. Na kwa sababu wewe ulikuwa unasema ugusangwi na mtu, ukapelekwa mahali unafanywa hivi. Na uongei huko, sasa hiyo umekaa hivi. Ndio unaona wakati ulitoka huko umekuwa very powerful. But God aliona nimeita huyu mtu lakini yeye ni mkora na hawezi sikia. Kwa hivyo huyu jamaa ndio badala ya potee, wacha ashikwe. Wengine wakauawa, huyu kabaki hai. Ukasema msiniue, msiniue, ile itakuwa ikue tu njela. Sasa hii umeenda miaka ngapi?
Umetoka na Bible na suit. Alitaka. Lakini si Mungu alipa? Sisema Mungu hakuna mpango ilikuwa. Ni wewe tu na mambo yako. Biblia inasema kwa Methali 19, Methali 19:2, ni mambo yako tu ilikupeleka pale. Alafu inasema next ukablame Mungu. Unanielewa? That is why Biblia inasema unaweza tandikwa. Bible inakubali mtu apigwe. Ufai upige mtu, lakini atafanya upigwe tu na watu huko tu. Hebu niwekee Psalms 141 tuone kama mtu anapigwa. Watu wengine wanataka tu kofi. Kofi tu. Zaburi 141 niwekee mstari wa 3. Wengine pia sema upigwe kofi. Pigwe kofi. Yeye inasema mwenye haki anipige, ni huruma tu. Na nikemee ni mafuta kwa kichwa yangu. Haitakataliwa, lakini maombi yangu ninaomba kinyume na mwenye dhambi. Ndio unaona watu wengine ndio wajielewe ni kupigwa walipi. Mtu mmoja rafiki yangu alikuwa mlevi, mlevi akiwa kijana. Alikuwa analewa ndio afilishe baba yake. Anakunywa pombe. Alafu anahakikisha he makes sure. Alikuwa jawa, alikuwa kijana, but aliajiriwa akiwa mdogo. Akahakikisha kila jioni atakuwa anakuja na kahaba. Hajali. Si ako na pesa? Kwani baba atamfanya nini? Alafu akawa ni watu wa kupigana. Akaoa, kaamua na kunywa na bibi yake. Bibi akasema mimi huwezi nioa niko mtoto mdogo alafu ati unaniacha hapa. Wakaenda kukunywa na bibi yake. Sasa jamaa akaona ajue karate. Kaenda akajifunza karate. Ndio wakilewalewa anapiga walevi huko. Siku moja ya masiku akakatana na mtu anachezanga boxing. Karibu akufa hiyo siku. Alisindiliwa mangumi. Alisindiliwa mangumi. Akijaribu kuinama hivi anapewa nyingine inaitwa uppercut. Nakwambia alipigwa huko. Hakuwahi rudi ba. Hii ndio ili hakuwahi rudi ba. Alianza kukunywanga kwa nyumba. Na hapo ndio aliokokea, maana siku moja watu walikuja misheni na akasikia neno akaoko. Kwa hivyo alipigwa ndio aokoke, si ni kweli? Hebu niweke verse 5 ya the same verse. Oh, niweke verse 3. Sorry, 3. Set a guard over my, O Lord, keep watch over the door of my lip. Watu wengine wanahitaji waambiwe, wawekewe watchman ya kuchunga ulimi yao, ndio wasiingie kwa shida, na ndio mambo yao iende sawa. Unajua unawekewangwa watchman aje? Wewe unaongea mambo ya watu bila kujali, alafu unaendelea unaandika kwa simu. Si ni maneno ya mdomo tu. Kidogo kidogo unaona polisi. Tumekuja juu unastakiwa una threaten kuua mtu fulani fulani. Mimi? Sikuwa serious. Pole pole. Unajua uamini? Unaambiwa kidogo tu, pole pole, kidogo tu. Ati unaitwa nani? Twende pole pole, pole pole. Yaani ukikuta una compensate mtu pesa, ninakwambia utabadilika. Maana Biblia inasema Mungu anaweza tumia uchungu kubadilisha mtu. Siku ingine huwezi ongelesha mtu. Huwezi. Kuna jamaa mmoja alipiga askari kwa stage kwa traffic. Na akaambia watu hata jela ni ya wanaume. Akashikwa. Unajua sasa anaongea huko jela akashikwa. Unajua sasa amekuwa isolated ni yeye peke yake. Sasa hii huwezi muona karibu na stage. Hataki, alifungwa mwaka na miezi 8. Aliachana na mambo ya makanga, mambo ya Kamagera, aliachana na yote. Na hatakangi mchezo. Anakuambianga these are very bad people. Usiwahi cheza na serikali. Lakini kitambo alikuwa baba bajali. Tutapelekwa wapi? Sisi ni wanaume, hata huko ni jela sijui. We. Wachana na mambo mingi. Biblia inasema weka guard kwa mdomo, maana wewe unawoniwa usikii. Kwa ndoto ulikatazwa ukataa kusikia, utakamatwa sasa live life.
Uchungu itatumika, upigwe mangumi. Unajua ukifika huko na shughuli wangu hivi kichwa hivi na ngumi, mtu anakuambia uliletwa na nini huku? Unakuta kumbe kuna wanaume wengine kukuliko. Hebu tuende Ayubu 33. Tuende 20. Sio unaambia watu hapa hakuna mahali unaweza pelekwa. Wewe ambia watu ati jela ziliumbiwa wanaume. Na ndio unaona Biblia inasema ukitishwa kidogo unapatiwa ugonjwa. Sasa chakula utaki, unaanza hata ile chakula ulipenda utaki. Yaani kwa ufupi wewe umeanza kuondokea walio hai. Naelekea kaburini. Sasa ikifika hii level, hebu enda verse 21. Na umeanza kukufa. Si ni kukufa unakufa kwa ufupi. Verse 22 inasema ukikosa mtu wa kukutetea. Hapa ni kwenda unaenda. Hapa unaonanga ni kwenda unaenda live. Ushaiona mtu umeenda kutembelea na kuambia ameona watu wa white wametoka kwa ukuta wamekuja kumchukua. Ndio hii sasa. Na haoti yako tu sawa. The next verse, hiyo nikisema kwa ufupi anakufa. Wale watu wote nishaienda kwao na wamekuwa na cancer stage 4 na wanaenda, wote watakuambia hivi tu ninasema. Wameona watu wa white wanawakujia, watu wanaongelesha. Mtu kama huyo sana sana kumuombea ni ngumu. Huyo ni kama tu kumwambia jipange tu. Mwambie tu ajipange, usimdanganye eti oh nini maombi ngumu mzito mzito, mwambie ajipange. Ajue Yesu aokoke. Kwa huruma za Mungu akimponya ni sawa. Lakini huyo sana sana umemalizana. Mimi anti yangu alikuwa na cervical cancer na yake aliipata juu ya kutotii. You understand? Sitakwambia details, but the rate at which ilikuja ilikimbia na ni kudisobey kitu alidisobey. Alidisobey tu baba yake kukiwa na maneno mingi. Then when the father passed on akamwambia, na mimi sitaki rudi kwa Bwana. Alinitukana, akaniambia hivi, akaniambia hivi. Mimi kwa sababu alinikosea heshima, sitaki kukusikia huko. Na mimi nimeenda nikijua sina. Na akamwambia shamba yako na akamuexplainia. After tu miaka kadhaa akasahau tu venye Shimei aliambiwa na Sulemani, kaa huko na usiwahi toka. Elewa? Kila siku alienda Joshua akamuuliza, "Wewe nimesikia ulienda mahali fulani." Akasema mimi nimeoshwa damu ya Yesu. Joshua akarudi akaachana na yeye. So wakati anakuja kujikuta kwa mix, mimi niliambia my mom, hapa hakuna kitu tunafanya. Huyu ni amekosa, unaelewa? Na not unless yeye mwenyewe atubu na madhabahu imsaidie, ataenda tu. So wacheni kushinda mkipoteza pesa ati tupeleke India, tupeleke wapi, mna waste time. So nimwambia put your house in order. Ile siku nilisikia alikuwa very weak but alistuka akasema nimeona watu wamekuja oh. Nikamwambia ina mambo. Nikamwambia Mungu naomba umpatie siku moja extra, moja. Ndio msichana wake akuje ampatie wasia yake waongee. Wakati walimalizana Thursday, Friday 6:30, ile simu niliona nilijua ninaendea maiti. Bwana asifiwe. Hii vitu ni ya ukweli. Hii vitu ni ya ukweli. Heshimu baba na mama. Hiyo ni Bible. If there is an angel or a mediator out of 1,000, kwa watu 1,000 ni mtu tu mmoja anaweza kukutetea ama akuambie nini Mungu anasema, hii ndoto inamaanisha nini, unaendelea wapi. Si watu wengi unaonanga wamepiga fulani kwa TV wamekaa ati wanakuambia hivi, wanakuambia hivi. Men will tell you genuinely the problem. Na huyu akikwambia ukweli atafanya upone. Huyu akikwambia ukweli atafanya upo. Majority ya shida zenye watu wanapitia ni kutoambiwa ukweli. Sasa turudi kwa ile Songs of Solomon, I mean Ecclesiastes 5, weka verse 4. Niko karibu kumaliza hii ya ndoto. Inasema mtu akifanya maagano ya wapumbavu, mtu akifanya maagano mbele ya Mungu ahakikishe ameifanya, lakini asipofanya, Biblia inasema Mungu anamheshimu ni mpumbavu. Unaelewa? Na ataharibu kazi ya mikono. Verse 5. Alafu inaambiwa afadhali kutoapa kuliko kuapa na kutotii. Kwa hivyo zile ndoto zinakuja kwa Ecclesiastes 5 hapa ni zile ndoto za bure. Unaona zile ndoto za bure zina maana.
Hizo ndio gani watu wa Mungu? Hello, mtu wa Mungu, niko na ndoto inanisumbua. Nakimbizwa na ng'ombe. Mtu wa Mungu, nimekuwa ninaongea na nyani msituni. Nikuulize, kawaida wewe unaweza ongea na nyani live live hivi, mnaongea tu na nyani? Hiyo inamaanisha kuna maagano wrong kwa maisha ya huyo Mungu. And that is why unaambiwa enda kwa madhabahu ya Mungu. Uende upeleke kitu kwa hiyo madhabahu. Do you understand? That is why your dreams have no meaning. Na ndio unaona wewe nimekimbizwa na nyoka, nimekimbizwa na nini, nimekimbizwa na nini. Kwa sababu hizo zote ambazo ni hovyo, ni kumaanisha huyo mtu ako kwa maagano wrong. Do you understand? And madhabahu inaoteshanga watu. Unanielewa? Madhabahu ya giza itakuotesha vitu. Mtu yoyote hapa ambaye ashaienda kwa mganga lazima ataota. Ataoteshwa, akikimbizwa, akilia, akifanya nini, akidungwa na kisu, all those things. Kwa sababu alienda ku make vows in other altars which is not of God. Na ndio wale watu wanapenda kutoa vitu zao kila madhabahu. Kila mtu anakaa kama wa Mungu. Pelekea vitu, utaona kwa ndoto. You will see in dreams. Not in the day, hivi mchana you will not see. Na the same story utakuwa unaisikia kwa watoto wako wakikwambia the same thing. Kwa sababu hakuna mtoto anakuanga na madhabahu ndani. Madhabahu ya mtoto ni mama yake na baba. Mpaka ile siku atakuwa mzima ajiondoe. Do you understand? But hata leo mama akikuja aseme watoto wangu wako na hii na hii, hakuna haja kuombea watoto, ombea mama tu ama baba. Kwa sababu hawa hakuna kitu wako naye, kila kitu wewe ndio umewapea. Everything they have it you give them. That's why unaona baba anaenda kufanya vituko, uchungu inakujia watoto. Do you understand? Mama anaenda anatafuta shetani nyumba, watoto wanaumia. Watu wengine wamekaa hawakuwa na maneno. Manabii. Mtu tu mmoja ametoka, ameenda ametafuta vitu, ameleta supu inapikwa kwa nyungu, ameleta sumu kwa nyungu. Yaani hatukuwa na maneno, hii kanisa haina mambo. Sisi tunaendelea kwa ushirika mzuri. Mtu mmoja wetu tu ameenda nje, ameenda akaleta sumu kwa nyungu. Kwanzia pale tumeanza kupata shida. That is why we are careful. Na ni nani anakuja kwa maisha, because we will know in the night. Bwana asifiwe. Msichana mmoja, mama mmoja aliharibu biashara yake yote ikaisha yote. And she used to get money, serious money. She was one of the major people walikuwa na support huduma na fungu lake la kumi na matoleo. And she was doing very well. She was had a chemist na alikuwa na boutique. Siku moja akasema kuna mtu amempenda, anataka kumuoa. Alikuwa single mom, so amepata mtu ambaye anatoka Uganda. Amesema anataka kupanua hata hiyo biashara kuwe kubwa, ishike Nandi yote na itaweza enda Eldoret na ikuwe na branches. Unajua the way people talk. So akuja akaambia pastor wake, pastor, mimi nimeona nimepata mtu amenipenda na hivi na hivi. Pastor akamwambia ni sawa, lakini wacha tuombe tusijikute kwa mashida. Pastor akaombea hiyo jambo kwa kufunga. Pastor kulala, alikuwa ameonyesha ule mtu, walikuwa wameonana na huyo mtu, alikuwa mweusi kabisa, mweusi dark kabisa. Lakini usiku pastor akaona kwa ndoto akiwa mweupe, mzungu kabisa. The same man but mweupe. Okay, nataka sasa tuone, tuinterpret hiyo ndoto. Sisi tuinterpret. Inamaanisha aje? That is it. Anajifa? This man is not the person he claims to be. Wakati the sister aliambiwa, dada kuwa careful, hebu chunguza huyu akaachana na kanisa. Akasema, pastor, mtakangiangi mazuri, mambo mingi, mambo mingi. Na akasema kuanzia hapo yeye amekuwa mshirika wa TB Joshua, atakuwa anafuata Emmanuel TV, atakuwa anatoa vitu yake Emmanuel hivyo. Si ameondoka kwa madhabahu? Kidogo kidogo mama mwingine diviner akakuja kuwa rafiki yake. Akawa anaishi kwake. Akiwa ngapi? Mama alifunga chemist, alifunga boutique. She scattered her wealth. Mtu alikuwa anaongea kwa area.
Alitoroka, alitoka juu ya aibu usiku saa 7 na pikipiki ngapi? Uniambie mtu alikuwa na hiyo mali yote kama angetoka na pikipiki. Can you imagine? Na imeletwa na ndoto na kutosikia. So ukiniambia leo ati kazi ya waru ndio iko pesa, ati amerudi kwa kazi ya waru. Kwa kazi ya waru. Si uniulize mimi nimetoka, mama yangu ametoka kwa watu wanalima waru. Unajua kazi ya waru venye iko ngumu? Enyewe inatajirisha watu, but mimi sijaona wametajirika na wamelima waru kutoka kitambo. Hawalimi waru. Watu wakilima waru season ikiisha wananunua kofia za manyoya, jacket mzito. Yaani sema ndoto na maono. Kwa hivyo kama Mungu amekupatia ndoto, wacha upewe ndoto ya miaka itakuja mbele. Hebu niweke ndoto ya future, Genesis 15. Hiyo ndoto inapewa wazee. Wazazi wanaweza pewa hiyo ndoto juu ya hiyo. Watoto si rahisi wapewe. Hata wakipewa wanapewa mostly kuonyesha watakuwa nani. Kama mimi nimepata ndoto mara mingi za niweke 15 verse 12. Mimi nishapata ndoto za ku ministry nikihubiri. So hizi vitu nafanya ninajua. Bible inasema wakati jua ilikuwa inatua, Abraham akalala usingizi mzito na thick na dreadful darkness ikakuja. Maana Mungu anakuja mpaka ulale. Kwa sababu hapo na destiny inabadilishwa mpaka afanyiwe operation. So kando na kulala amepewa usingizi hawezi amuka, kama ile hospitali ya kuindusiwa ulale ufanyiwe operation. Hii ilipewa nani mwingine? Ilipewa Adam. Maana Adam alipewa usingizi mzito na Mungu akamfanyia operation. Sasa hapa ndio Mungu alimuongelesha. Akamwambia venye future yake itakuwa na akampatia ndoto ya miaka 400 mbele, mambo miaka future. Are we together? So when you are dreaming, ni vizuri ujue unaota vitu gani. Lakini sasa kuna ya mwisho ya kisasa. Iko kwa Jeremiah 23. Hebu tuende 23. Saa hii kuna watu wanakimbia na ndoto. Ota mtu anachukua ndoto ya mtu. Chukua ndoto ya mtu anasema ni yake. Kazi ni kuibana mandoto. Hebu enda verses 23, 20 verses 21. Inaongeanga kuhusu manabii ambao Mungu hajatuma, lakini kila mtu anakimbia na ndoto ya mwingi. Umenotice hiyo trend kwa Facebook, kwa YouTube? Unabii inafanana. Umenotice? Hiyo hii Jeremiah 23. Kuanzia 21. I did not send these prophets, yet they have run with their message. I did not speak to them, yet they have prophesied. 22. But if they had stood in my counsel, they would have proclaimed my word to the people and would have turned from their evil deeds. Unabii yenye inaitwa na ndoto ya kurudisha watu kwa Mungu, si kumupotoza. Kama ingine niliona ati mtu anapeana mipira, ati anapeana nani atashinda nini. Mungu anaweza kupea nini ya Man U na Arsenal. Kabisa Mungu wa mbinguni tu anaongea kuhusu Arsenal na Man U. Si unajua ile kitu iko wanataka watu wa bet. Si ni betting inaendelea pale. So alafu ati sasa nitaambiwa sijui unagusa anointed sijui nini. Sasa kugusa anointed nini kweli? Touch not there. Mimi si nimeanointiwa pia. Si hata mimi niguswe. Hata mimi kama niko wrong, tell me I'm wrong. Hiyo ndio Bible. Let me be corrected. It is kindness. Hiyo ni Psalms 141 verses 3. Inasema let the righteous strike correct me in kindness. Aya, alafu inasema weka verse 23. Alafu 25, 24. Mtu hawezi jificha. Mungu anaona, kuna siri. Hata that's why unaona kwa ndoto Mungu anaweza kuja. Mahali hakuna mtu wako hapa anaweza access. 25. Na ndio unaona Mungu aliweza kuinterpret, alikuleta ndoto mtu aliota. I have heard what the prophets who prophesy lies in my name say. I had a dream, I had a... Si manabii wote uongo ni hivyo? Kaota.
Ona malaika wakimop sijui ikulu. Nikaota usiku, nikaona hii. Si hivyo ndio inaendelea? 26. Na ni uongo, yani uongo, uongo kama ya shetani. How long will this continue in the hearts of these lying prophets who prophesy the delusions of their own minds? Kwa hivyo hata mimi ninaweza nikatabiri. Mimi ninaweza nikatabiri kutoka kwa akili yangu. I can. That is something I can do. They think the dreams they tell one another will make my people forget my name, just as their fathers. So wacha nifike hapo. Kwa hiyo watu wanaibana mandoto. That is why when we are false prophets, tunaweza tukaibiana ndoto na niifanye kama yangu. Na hata niandike vitabu yangu. Mimi niandike vitabu ndoto zangu. Na nikwambie mambo ile Mungu ameniambia. Haleluya. Naomba tusimame. Umeelewa kuhusu ndoto kitu? Kwa hivyo wakati unaambia watu mama sijui spiritual this, spiritual that, spiritual this, watu wanataka kuketi, keti basi kidogo.